On the Planet, ikiwa ni episode ya 9, na leo tuko na moja kati ya wapishi hodari na chef hodari katika jiji la Mbeya, anaitwa Mama Hookup. Ni mwanzilishi na muasisi wa Mama Hookup Kitchen and Pub. Tutakuwa na mengi zaidi kuongea naye kupitia Araskiez on the Planet. Tuko naye hapa Mama Hookup, karibu kwenye Araskiez on the Planet. Unajisikiaje?
Asante, najisikia vizuri sana na nyinyi karibuni huku.
Tunataka tujue safari yako ya Mama Hookup Kitchen and Pub, lakini tumebase kabisa kwenye kitchen kwa sababu umeonekana unapika mapishi mazuri na mapishi ambayo yana kiwango chenye hadhi ya kimataifa. Sisi kama Araskiez on the Planet tukaona si haba tukikutembelea leo kwenye eneo lako tuone ni nini hasa ambacho leo umetuandalia kupitia Araskiez on the Planet. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Veronica Mwangonela au Mrs. Gao, ila jina la biashara nafahamika kama Mama Hook Up, ambao ni Hook Up Pub and Kitchen. Wazo kubwa la hii biashara limetokana kwanza na asili ya mimi kupenda chakula. Kwanza ni mpenzi wa chakula na mpenzi wa kula vyakula vizuri, na kupitia kupenda kupika pia kwamba napenda kula, lakini pia muda mwingine napenda kula chakula ambacho nakipika mwenyewe. Na kwa sababu hizo zilinipelekea kwamba kuona chakula ninachokipenda basi naweza kuwafanya na wenzangu wakipende. Ndipo pale ambapo nilipelekea kufikiria kuanzisha biashara ya chakula, kwamba naweza nikakutana na watu wanaopenda chakula kama mimi wakakifurahia na wakafurahia huduma yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya kuanzisha Hook Up Kitchen.
Mama Hookup, tunataka tujue nini hasa kilikuvutia mpaka ukaamua kuanzisha biashara ya chakula.
Niseme nina spirit ya ujasiriamali ndani yangu. Mimi by professional ni mhasibu ambaye nimesoma hapo chuo cha TIA Mbeya. Kipindi ambacho nasoma hapo nilikuwa natamani kufanya ujasiriamali, lakini kwa sababu pia zono nayo ambayo niko comfortable nayo zaidi ni hii zono ya chakula. Kwa hiyo tangia nikiwa chuo nilianza ujasiriamali mdogo wa mgahawa karibia na chuoni kusolve ile changamoto ya wanafunzi wenzangu kufuata chakula mbali. Kwa hiyo nilianzia pale nikiwa bado kabisa mjasiriamali ukiwa mchanga na nikiwa bado mwanafunzi, sikuupa jina, nilikuwa tu najulikana mgahawa wa Vero au mgahawa wa Veronica. Nilikuwa pale naweza kuprovide vitafunio na chakula cha mchana basi, kwa sababu nilikuwa na kipindi cha jioni. Kwa hiyo ule ambao asubuhi nakuwa Rose, mchana naweza kutengeneza vitafunio na chai, mchana pia nikatengeneza chakula cha mchana, jioni mimi ndio naingia kwenye vipindi. Kwa hiyo ujasiriamali wangu ulianzia pale, na sababu kubwa ya kufikiria kuanzisha biashara ya chakula ni kwa sababu napenda chakula, ni tofauti. Fashion napenda, urembo napenda, lakini tofauti ninavyopenda chakula. Kwa hiyo ikafikiria moja kwa moja kwa sababu niko comfortable zaidi na chakula, nilianzia kule. Baada ya hapo nikamaliza chuo. Baada ya kumaliza chuo nikapata kazi kidogo ambayo ilinisaidia kupata kamtaji, nikaanzisha tena biashara nyingine, nikatoka kwenye chakula lakini ikiwa ina mahusiano yale yale, nikaanzisha sehemu center ya vinywaji. Kwa baada ya pale ndio nikaja nikakutana na mwenzangu kama mume, baadaye nikaja kufikiria sasa kwamba tunaanza maisha, bado sijaajiriwa, tutaendesha vipi maisha yetu tukiwa kama familia. Wazo mimi moja kwa moja nikawa na wazo, kwa sababu tayari nilishaanza kwa uchache biashara ya chakula na vinywaji. Kwa hiyo ni biashara ambayo niko comfortable nayo. Nikasema hapana, tunaweza tukaanza na biashara hii ambapo naweza kuwa mzuri zaidi nikiendelea kujifunza na tukafika mbali, kwa sababu ndoto ni ya kuifikisha biashara ya chakula mbali zaidi na kuitengenezea industry ya tofauti.
Nataka nifahamu upekee wako katika biashara hii ya chakula. Mama Hookup imefahamika hasa katika utengenezaji wa chakula bora na chenye hadhi ya kimataifa. Nini hasa siri yako na upekee wako tofauti na wapishi wengine na mashefu wengine ambao wanapika chakula? Chakula chako kiukweli kina kiwango na kimekidhi hadhi ya kimataifa. Tuambie siri hii.
Siri kubwa ya tofauti ya chakula changu ni ladha.
Lakini na ubora wake kwenye maandalizi, tunahakikisha chakula changu kinakuwa na ubora wote. Kwanza kinakuwa kizuri kwa ladha, kwa muonekano, lakini vile vile kwa maandalizi, either ni package au ni serving ya plate. Kwa hiyo tunahakikisha kimvutie kwanza mteja. Hata kikitumwa mtandaoni, kikipigwa picha na mtu akikiona, atavutiwa tu na kutafuta wapi Mama Hook Up anapatikana, nikapate kile chakula ambacho ni kizuri. Kiukweli tumejitahidi kwenye hilo na kuendelea kuleta utofauti, kuhakikisha kwanza viungo tunavyovitumia ni hivi hivi natural vya asili, lakini namna tunavyovichanganya mpaka vinatoa ladha ya chakula kitamu. Ndio maana mtu akila chakula chetu au chakula cha Mama Hook Up atajitahidi arudi au amwadisie mwenzie aje.
Hookup, tunataka tufahamu kwamba mtandao umekunufaisha vipi katika biashara yako hii ya chakula.
Kiukweli nakiri wazi kabisa, mtandao umenufaisha kwa 90%. Umetupa manufaa makubwa mno, kwa sababu kiukweli tumejulikana zaidi. Kama hivyo unavyosema, tunapata hadhi ya kimataifa kwa kupitia mtandao. Tunapata wateja mbalimbali. Mteja atatoka Dar, atatoka Arusha, atatoka yani kila pembe ya Tanzania kuja kutufikia tulipo kupitia mtandao. Tukipost either kwenye magroup au kwenye Instagram au WhatsApp status, tunaweza kuwafikia wateja wengi kwa wakati mmoja, ambao inaturahisishia sisi mteja kufanya oda ya chakula popote pale alipo, lakini na kuweza kumhudumia. Na huduma yetu tunajitahidi kutoa huduma nzuri ambayo mteja anakuwa ni balozi wetu wa kwanza. Akishapata huduma yetu, kwa sababu tunajitahidi kwanza kwenye customer care kumsikiliza mteja nini anachotaka, anapenda nini. Kwa hiyo pale ambapo tutamhudumia vizuri, yule yule mteja anakuwa ni balozi wetu kwa mwingine, na ndivyo hivyo ambavyo tunapata connection na kuendelea kukua mpaka hapa tunapoendelea kufikia.
Tunataka tufahamu katika biashara yako ni nani hasa alikuhamasisha kuanzisha biashara hii ya chakula, au hamasa uliitoa kwa nani? Alikuvutia mpaka ukaona kuna haja ya kuanzisha biashara hii ya kupika chakula?
Okay. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mpenzi wa kula vizuri. Kwa hiyo hamasa kubwa ya kwanza, kwa mimi mwenyewe ni mpenzi wa chakula kizuri. Kwa hiyo hamasa kubwa ya kwanza imetoka kwangu mimi mwenyewe, kupenda kula vizuri na kupenda kuandaa chakula kizuri ambacho kipo kwenye hali nzuri na ubora. Kwa hiyo ni kila ninavyo feel vile, ninavyojisikia vizuri, natamani na mtu mwingine naye apate kile chakula kizuri. Lakini mbali na hivyo, kuna watu ambao nawafuatilia mtandaoni kama mentors au kama role models ya chakula, na ni wengi sana, lakini baadhi ambao naweza kuwa mention hapa ni Open Kitchen na Rest Fish Barbecue. Hao ni watu ambao nawafuatilia sana kwenye mitandao yao na kuangalia namna wanavyofanya biashara ya chakula na namna gani wanafanikiwa. Kiukweli wananitia nguvu na kunitia moyo wa kunifanya na kunisababisha kufikia hapa nilipo, kuendelea kubuni na kuendelea kufikiria vitu vikubwa kuhusu swala la chakula kupitia wao. Vile ambavyo naweza kuwafaa za chakula, kufanikiwa, kuwalisha watu tofauti tofauti, kuwalisha watu wakubwa. Kwa hiyo inanipa ndoto zaidi kwamba na mimi mbeleni Hook Up itakuwa kubwa na kuweza kuwapikia watu tofauti tofauti.